Wachezaji wa Azam walipaswa kupewa nyekundu tatu leo.
Eh? Tatu.
Tatu, penalti mbili.
Tatu. Ah, bwana.
Penalti ile mchezea Ateba.
Nataka yao ya Namungo.
Sio nyekundu.
Mlipewa penalti tatu.
Ah, nakuuliza swali wewe. Ile Ateba ni penalti sio penalti?
Sasa mimi elimu ya urefa sina.
Ile ya kwao waliogusa kule kwao penalti sio penalti?
Sasa huyo anajiga.
Wewe unakataa kusema sababu unawakopa TFF. Sikiliza. Wallace Karia, Wilfred Kidao, Sio Kasongo wote hatufai kwenye huu mpira. Watu wamechoka, watoke, waingie watu wapya. Nakwambiaje? Rais Karia, TFF nzima pale, Wilfred Kidao pamoja na Sio Kasongo wote watoke, hawatufai. Maana ni watu ambao wanaandaa kuwapa ubingwa Yanga.
Kwa nini?
Makosa kama haya yanafanyika, wao kama viongozi, mbona wakemei? Mbona wakemei?
Mbona game imekuwa
Na kuuliza swali hivi, baada ya refari wa mchongo Ramadhani Kayoko kucheza mechi ya dabi kule ile siku ile akatunyima penalti tatu za wazi, ni nani kiongozi wa TFF aitoa adhabu kwa Ramadhani Kayoko? Nani? Semeni. Mkeka upi wa adhabu itoka ukatu notify upi? Kama mtoto wako anafanya madhambi, anaiba kwa jirani na wewe umkanyi mamake, baba yako wewe ndio unamtuma, ndio tafasiri yake. Maana yake hao marefari haya makosa wanatumwa na Rais Karia, wanatumwa na Kayoko, wanatumwa na Alfred, wanasiba tumkatae Karia, amechoka saizi, hatuhujumu. Karia hafai, Karia Yanga yule.